Katika mkoa wetu wa Mwanza kwa siku ya leo tuna tukio ambalo kwa kweli si la kupendeza, ni ambalo kuna mwanamke mmoja imebidi tumkamate kwa tuhuma za kumfanyia ukatili mtoto mdogo wa mwaka mmoja na miezi 2 hivi kule Sengerema, akiwa katika hali mbaya sana ndani ya nyumba ya huyo mwanadada. Walisikia sauti yake akilia, wakafungua mlango kwa sababu dada alikuwa ametoka kwenye hiyo nyumba, ameacha hakufunga. Kwa hiyo anakaa yeye na huyo mtoto. Kusikia hizo kelele za mtoto akilia, watoto wenzake waenda kafungua mlango, ndio akamkuta mtoto mdogo wa umri huo yuko na hali mbaya na majeraha ya kupigwa. Kwa kweli ukimwangalia kwa anatia huzuni na huruma sana. Katika kijiji kinaitwa Kilabela, kata ya Nyatukula, huko Sengerema. Huyo mwanamke alitambulika kwa jina moja la Roda Juma, ana miaka 30, yeye kabila yake ni mtu wa Mua, mtu wa Kigoma huko. Kwa hiyo sisi tulimkamata huyu mwanamke kwa tuhuma hizo kumfanyia ukatili na kumfungia ndani ya nyumba huyo mtoto kwa miezi 4. Mtoto ni mdogo, akiwa akilia kidogo tu ni kumfinya, kumpiga mpaka kumpa majeraha sehemu mbalimbali za mwili wake. Na huyo mtoto ni katoto ka kike kana umri huo kama nilivyozungumza, ambao kitendo kwa kweli ni kibaya na hicho ni kitendo cha jinai. Huyu mama alikuwa akiishi na huyu mtoto, kwa taarifa ambazo tumezipata inadaiwa kwamba alikuwa anaishi na huyu mtoto katika nyumba yake baada ya kuletewa huyu mtoto na rafiki yake ambaye yeye anamtambua kwa jina moja la Recho ama Rahel, ambaye inadaiwa ndio ni mama mzazi wa huyu mtoto. Na inasemekana kwamba huyu Rahel ambaye mama wa mtoto alimwacha mtoto huyo kwa huyo msichana ambaye tumemkamata siku ya mwezi wa Julai mwaka huu na kwenda kusikojulikana, kwa sababu shughuli zake ni za uhudumu wa baa. Kwa kipindi chote cha miezi 4 mtoto huyo alikuwa akikaa na dada kufanyia huo ukatili ambao kama nilivyozungumza hapo.